Na mtazamaji wa AYO TV, tuko na Farid Kubanda, tuko Mwanza, ni Fiesta, ameshuka kwenye stage. Kwanza hongera brother, huku ni nyumbani kwako.
Yes, nashukuru, asante sana. Show fulani hivi, maandalizi ya masaa 2 kwa sababu tumetua jana, tumefanya nao rehearsal chap chap huku tukisimamiwa na watu wa sound wataka wafungoje wafunge mzigo uwanjani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuipongeza band ya THT ikiongozwa na Eze.
Fid umepoa, umeua mdogo wangu. Kwa mara ya kwanza nimeona hip hop inapigwa kwa live band kwa mara ya kwanza. Mdogo wangu, wewe mimi ni kijana wangu. Nakwambia ulichokifanya ni zaidi ya historia. Fid, ulichokifanya ni zaidi ya historia. Hip hop umeimba na mwana Mwanza mwanzo mwisho, alafu ya live.
Nashukuru.
Umepoa Fid, umepoa, umepoa, umepoa baba, umepoa. Salute tano kwako. Mimi nakuheshimu sana, nakuheshimu sana.
Asante, asante sana Mwijaku. Pamoja sana, pamoja sana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru, nashukuru.
Wewe mwenyewe nakuheshimu, kazi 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 kazi. Au sio? Mwijaku mtu kazi. Isha isha. Bana, ndio kama hivyo nilikuwa naipongeza band imejitahidi sana. Unajua kwenda tulikuwa tumeshaandaa ngoma kama 9. Kuna kijichangamoto kidogo kimetokea leo, kimemlazimu kila mtu afupishe show yake kwa sababu inabidi show ishe mapema, watu waangalie utaratibu mwingine. Kwa hiyo wao kuweza kufanya mazoezi kwa masaa 2 na walichofanya hapa kiukweli wamefanya kitu kikubwa sana, and I'm forever grateful kwa favor walionifanyia wao kama watu wa band.
Okay, wewe ni miongoni mwa watu ambao siku kadhaa nyuma ukiwa kwenye XXL ulizungumzia tamasha la Fiesta na kusema kwamba unapongeza kwa sababu inasaidia yani kuweka level nzuri ya wasanii kutokana na kiingilio kuwekwa. Yani yale matamasha ya bure kuna namna ulikuwa unayaongelea.
Yes.
Kwa ulivyoona leo watu wa Mwanza walivyoitikia, unaiona ile thamani ya wasanii ambao ulikuwa unaizungumzia.
Naiona thamani ya wasanii kwa sababu sanaa ni kitu ambacho inabidi kiwe sokoni. Umeelewa vizuri? Sanaa haipaswi kuwa kitu cha bure. Umependa kitu unachangia ule mfuko ili kuondoa kuchekana uzeeni. Ah, jamaa kwaga mkali lakini hamna kitu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho inabidi mtu achangie, wasanii wapate kipato waweze kuishi maisha ambayo wanastahili kuishi, kama ambavyo ndugu zetu wa vijijini ambavyo huwa wanatufikiria. Kuna ndugu zetu wa vijijini ambao kanaona saizi hapa anajua mimi naingiza milioni 200. Nikimwambia sijaingiza milioni 200 hawezi kunielewa ujue. Sasa nipaswa kuingiza milioni 200, sijui umenielewa vizuri. Sanaa inapaswa kuwa hivyo na si vinginevyo. Lakini siyapingi matamasha ya bure, nayapenda, yanasaidia kupromote wasanii na vitu kama hivyo, lakini mapato wasanii wenyewe siku wanaita maokoto. Maokoto yanakuwa hayatoshelezi kiasi kwamba kunakuwa hakuna tofauti kati ya msanii ambaye alikaa nyumbani hajapata show ya bure na aliyepata show ya bure, kwa sababu alipata show ya bure kaenda kuchukua tu madusko. Dusko ni hela fulani ndogo, kiasi fulani cha mboga, akimbadilishi chochote. Kwa hiyo unakuta mtu kapiga show nyingi alafu alichoingiza ndio ile nikimbisha na msemaji anasema kwamba msuli tembo matokeo sungura, something like that, ndio inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa ushaenda labda kupiga show, tuseme labda Ukerewe, ushaenda na Njilinji na kwingineko, hauwezi kurudi tena katika mwezi huo kwa sababu ushapita na ile ya bure. Alafu hasara nyingine ile ya bure inakuwa na wasanii wengi, sio hata watano, wasanii unakuta wako 10, sometimes wako 50. Wewe unavyoenda mwenyewe na Njilinji nataka kupokea yako peke yako, wakati wiki iliyopita umetoka kuona wasanii 50 bure, una kitu gani special? Kwa hiyo ndio mimi naona kama inaua katika kitengo hivyo hivyo viwili nilivyoviweka, sijui umeelewa vizuri, na details nyingi za ndani, lakini nitaka tuishie katika hizi mbili tu, umeelewa vizuri. Na hili nalisema kama katibu mkuu wa shirikisho wa muziki Tanzania.
Kwenye hiyo hiyo nafasi yako katibu mkuu, unalisemea kwenye media, kwenye taratibu hata za kuwashauri, hata kwa kuandikia barua au wenye matamasha vipi, ama kuna utaratibu mwingine ambao wa kiofisi unaofanya
Hii ni biashara huru, ni tamasha mtu kafanya, ni biashara yake, huwezi kumuingilia.
kuwashauri wasanii kuacha kufanya?
So huwezi kumshauri msanii aache kufanya kati kuna kitu anaingiza. Umeelewa vizuri? Utapata jibu la mwenye njaa, mwenye shibe amjui mwenye njaa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi sijashiba, bado nina njaa, lakini pengine na uwezo kuihandle njaa yangu. Labda ndio maana naongea hivi. Mimi nimetazama katika picha kubwa tu kwamba hii ina madhara pia mbili. La kwanza, na kulazimu msanii kwenda kufanya show zako mwenyewe, huo umejipanga hasa na watu wengi wa kukusindikiza. La pili, maokoto ni machache. Kwa hiyo utengenezi chochote, unapiga kazi nyingi, maokoto machache. Msuli tembo, matokeo sungura. Sio sawa.
Sawa, Fid, najua Fiesta ilisimama kwa muda mrefu, tunafahamu back in the days miaka 2.
Kwa muda wa miaka 2.
Najua kuna vitu ambavyo pia pengine labda Fid, kuna comment yoyote kuhusiana na Fiesta zilizopita na Fiesta ambayo pia imerudi this time around.
Fiesta ambayo imerudi safari hii kama unavyoona na mabadiliko mengi. Unampata FID Q anapanda saa 5, saa 5 usiku. FID Q ni mtu anapanda aga na perform saa 11 alfajiri. Umeshanielewa? Huu uwanja huu washawahi kuja mashabiki zangu wengi ambao wananisubiri mpaka wanaamua kuondoka.
Ndio napandishwa, sijui umeelewa vizuri. Kwa kupanda saa 5 ni mabadiliko makubwa sana kiukweli. Na nimeona mambo mengi wamejaribu kuboresha na vitu kama hivyo. So it feels really good kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wameshiriki Fiesta.
Umeshiriki kwa miaka mingapi so far?
Fiesta mimi nafikiri kama nimeshashiriki zote tangu kuanzishwa kwake. Yes.
Hujakumisi hata moja.
Nafikiri sijawahi kumisa hata moja, na hizo zote tangu kuanzishwa kwake nimekuwa nikipatikana kama headliner fulani hivi. Ambao enzi zetu ibidi kuwa wanapandisha kuanzia saa 8 saa 9, kwa sababu ukipandisha mapema tu kama wanakuwa wanaondoka. Jamani, sijisifii, ndio matokeo yalivyokuwa yako hivyo zamani za kale. Sio bana, yani iko hivyo tu.
Sasa unahisi FID Q anapendelewa? Labda mtu atasema wanasemaga huo na hit song kadhaa ndio upate Fiesta. Mbona FID Q kapewa tena?
Fiesta ni watu ambao wanafanya show. Umeelewa vizuri? Wanafanya show. Tena safari hii hawajaangalia hata kama mtu mwenye hits na vitu kama hivyo. Wameangalia mtu ambaye anaweza kufanya show. Umeelewa vizuri? Show ambayo nimekufanyia pale ni ya mazoezi ya masaa 2, sio zoezi la siku moja wala ya wiki. Vuta picha, kama ningepewa wiki nifanye mazoezi na ile band ningefanya kitu gani?
Lakini si ilitangazwa mapema ama wewe ukupata hiyo nafasi?
Kama haufahamu labda nikufahamishe tu za ndani. Kwa kawaida bendi wakitoka katika mkoa inarudi Dar es Salaam, inakutana na wasanii inafanya nao mazoezi. Safari walipotoka Tabora walipitiliza mpaka Mwanza, muda huo wote mimi nilikuwa niko Dar, ambako sisi tukatua jana hapa. Kwa hiyo mimi nilipata nao masaa 2. Sijui umeelewa? Sasa nakwambia sasa mvuta picha, kama ningepata wiki ingekuwaje nadhani.
Kwa hiyo unatuma salamu gani kwa Bwana Roma ambaye hayuko da, hayuko Tanzania?
Mimi namtakia kila laheri, aagize popcorn nyingi kwa sababu makamuzi ni mengi yanakuja.
Endelee kutazama show.
Aendelee kutazama show.
Sasa Stamina kama umemkaribisha mkoani mwako lakini kafanya balaa.
Kafanya balaa kwa sababu anafanya balaa siku zote Stamina. Stamina amekuwa anafanya balaa nafikiri takriban mwaka sijui wa 3 au wa 4. Nafikiri mwaka wa 3 kila show anafanya balaa. Sijui umeelewa vizuri. Yaani kwa ufupi Stamina kashajipata na watu wake. Umeelewa vizuri? Ana watu wake ashajipata nao, anamaliza. I'm proud of him.
Akufanyi uongeze njaa hivi.
Mimi sina njaa yote kwa sababu mimi ni truest master of his own craft. Mambo ambayo wanafanya hawa pengine mimi nimefanya siku nyingi, sema kama sasa tu hujataka kunifanyia utafiti na vitu kama hivyo. Hilo ni tatizo lako wewe, si langu mimi.
Okay, speak about wasanii wa hip hop Mwanza. Fid, ni muda mrefu hatujatoa wasanii wa hip hop Mwanza.
Yeah. Yes, ni ukweli.
Comment yako ikoje kuhusiana na hilo?
Ndio kama ambavyo umeona nimepanda nao wengine jukwani. Hawa nilikuwa nao mchana nikawauliza kwamba ule mwaka wa mwisho wa Fiesta mimi nilikuwa judge katika Super Nyota. Nilikuwa jaji Arusha, nilikuwa jaji sijui Mtwara na hapa. Hapa nimeona vipaji vingi sana kwa sehemu zote ambazo nimeona, na nilikubaliana na Mchomvu hilo swala. Nikawauliza washikaji zangu, mbona sioni wasanii wakitoka wakati naona kuna vipaji vingi, nini kifanyike? Umeelewa vizuri? Wengine wakasema kwamba wanahitaji kurudisha mahusiano na hizi local media houses. Wengine wanasema kwamba tunahitaji labda kuleta studio ambazo zenye ubora zaidi. Wengine wakasema labda tunahitaji kuwa tunafanya matamasha mengi yetu wenyewe kwanza. Na sababu ziko nyingi, lakini bado tunatafuta sababu haswa ya msingi. Kiukweli mimi pia ni swala ambalo linanisumbua. Sijui kama tatizo ni studio, sijui kama tatizo ni mahusiano na media za hapa, sijajua nini shida. Natafuta hilo swala, lakini kama kuna mtu anaweza kanisaidia na natazama hii interview nitashukuru sana.
Sawa, mimi namaliza na hili moja, najua ni kaka wa kanda ya Ziwa, Mwanza yote. Kuna wadogo zako kadhaa mastaa ambao wanatokea hapa, akiwemo Baraka the Prince. Hivi karibuni alionekana anamuongelea Alikiba tofauti.
Yeah.
Wewe kama uliiona ama ilikufikia, una comment yote kuhusiana na ile?
Kiukweli sina comment kwa sababu sikuiona. Lakini pia sijui kama yeye na Alikiba wana matatizo, sijui. Kwa hiyo kiukweli kabisa comment yote sina.
Maana ile inatambulisha kama watu wa mkoa huu kama wana viburi, wanaringa, wanavimba, wana.
Baraka ni mtu ambaye ana akili zake timamu. Kama anamwongelea mtu tofauti, ina maana atakuwa ni hisia zake mwenyewe zimempeleka huko. Kiukweli hili swala mimi sijui, na cha comment kuhusu hilo swala kwa kweli mimi sina.
Na Fid, kama lipo ili unamshauri nini mdogo wako Baraka kuhusu kile ambacho pia amekizungumza kuhusiana na Alikiba?
Kuhusu nini? Baraka, kwa sio mfahamu Baraka, Baraka ni mtu ambaye huwa anapenda kuspeak his mind. Anaongea ambacho kiko katika akili yake yeye, na binafsi mimi huwa namuadmire kwa hizo, kwa hiyo, kwa kuwa na hiyo courage, kwa kuwa na hizo guts, kwamba anaongea kitu chake. Kama kuna kitu kinamkera anasema, kama kuna kitu kinamfurahisha anasema pia. Sijui umeelewa vizuri. Kuna mtu mwingine huwa anakufa na tai yake shingoni tu. Unakuta mtu anakuwa anaishi maisha mafupi kwa sababu anakuwa anaweka madonge mengi moyoni. Sio sawa. Sometimes unahitaji kutoa vitu kifuani vitoke, au sometimes unahitaji kuwa na kifua kubaki navyo vitu. Kwa hiyo unachagua wewe uvitoe au ubaki navyo kifuani. Kote kote uko sawa tu.